Nam, turejee tena jijini Dar es Salaam ambako Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewaomba Watanzania wenye uwezo kujitolea kusaidia makundi maalum hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kuwawezesha watu wa makundi hayo kutekeleza ibada ya mfungo kwa ukamilifu.
Makamu wa Rais ametoa wito huu jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi msaada wa vyakula uliotolewa na shirika la usafiri Dar es Salaam kitengo cha mabasi yaendayo haraka UDART. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio.
Waumini wa dini ya Kiislamu wakiendelea na ibada ya mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani, shirika la usafiri Dar es Salaam kitengo cha mabasi yanayoenda kwa haraka UDART wametoa msaada wa vyakula vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60 kwa ajili ya kusaidia makundi maalum ili yaweze kutekeleza ibada ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hafla hiyo ambayo mgeni rasmi ni Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, ametumia nafasi hiyo kuwaomba Watanzania bila kujali itikadi zao kusaidia makundi maalum ili nao waweze kushiriki katika ibada hii.
Naomba kile kitakachotoka basi kifike kwa yale makundi ambayo yamekusudiwa. Kusiwe na manung'uniko, kwa sababu kukiwa na manung'uniko hamtapata kilichopokea wala hawatapata waliotoa. Kwa hiyo naomba sadaka hii ifuate njia safi kama zilivyoelekezwa na ifike kwa wale waliolengwa.
Akizungumza kwa niaba ya wanufaika wa msaada huo, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum, mbali na kushukuru, ameomba jamii kuendelea kusaidia makundi hayo kwa kuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Katika hatua nyingine, Mama Samia Suluhu Hassan ametembelea mabasi yaendayo kwa haraka na kuwataka Watanzania kuyatunza, huku mmiliki wa kampuni ya usafiri Dar es Salaam UDA Robert Kisena akielezea kupungua kwa ajali zinazohusisha mabasi hayo.
Barabarani nafikiri umeona, lakini tumejitahidi sana kuzipunguza. Kwa hivi sasa inapita wiki bila kupata ajali. Kwa naamini tunakokwenda mradi huu si muda mrefu kutakuwa kuna ajali kabisa na changamoto hizi zitafutika.
Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.